Hello, hamjamboni watu wetu. Leo karibuni tena KenTech Construction. Niko hapa na leo niko hapa na Bazenga mwenyewe. Niko na Isaac, mwanzilishi wa hii maneno ya hii Isaac Insights.
Mwanzilishi. Isaac Insights.
Huyu tumekuwa naye, tumefanya kazi, tumekuwa na ushirikiano mzuri na tunaendelea kufanya kazi na bado tunatazamia kufanya kazi zaidi.
Kabisa.
Kitu si tukiwa huku nje tunawaombea nyinyi watazamaji wetu, Mungu awafungulie njia, awajazie mfuko ili muendelee kujenga na sisi tuendelee kupata kazi. Sasa leo niko hapa na nimebebwa na kufikishwa hapa na Isaac Insights, ndio imenifikisha hapa ili niweze kutoa huduma kidogo. Hapa tuko Njoro, Nakuru County, tumekuja kufanya renovation. Kuna nyumba hapa ilijengwa. Kwanza Isaac, karibu sana KenTech.
Yes. What's up, good people? Welcome. What's up, good people? Welcome back to KenTech YouTube. Yes, welcome back to this channel. This is Isaac, and I'm on this channel of KenTech.
KenTech.
This KenTech. He calls himself KenTech, but for me, I always call him Ken, and I'm happy for him. By the way, for me, I always say that even me as a person, nikizaliwa, mzazi alinisupport, nikafika mahali pia nikaanza familia yangu na tunaendelea. Si ati nikianza familia nimetoka kwa nani? Kwa mzazi. So mimi hapa as much as naweza kuwa mdogo kwa Ken kidogo, lakini mimi ni mzazi. So let's start by asking you kindly subscribe to this channel. It is very essential. Ken ni fundi wangu wa roofing, yeye ndiye anafanya kazi zangu za roofing mingi. Hata utapata kama si yeye, unapata ni watu wake amenipatia, ameniambia Isaac, enda na hawa watu wakusaidie kazi. Na tunaendelea kufanya hivyo na ushirikiano kila siku. Remember, hii dunia ni kubebana, unanibeba na kubeba, then tunaendelea. So we are here in Njoro, tumekuja kufanya hii, hata sijui tuite renovation. Ukiangalia nyumba iliyo nyuma yetu inataka kurekebishwa, na nimeleta Ken akuje ajaribu tuinue nyumba juu, tutengeneze client wetu afurahie, kwa sababu ile roofing ilifanyika hapa, I tell you.
Haya, asante Isaac, umekuwa wa karibu sana, tumebebana na sasa ni wakati mwingine Ni wakati mwingine tunataka sasa tufanyie huyu client hapa.
Fanya tu hivyo kamera.
Hii nyumba iliyojengwa hapa na huyu ni subscriber wetu pale Isaac Insights, aliona kazi yenye tunafanya na hata nyinyi pia mnaona kazi tunafanya hapo na Isaac, ilimfurahisha akaridhika, akaamua atupe sasa hiyo huduma. So sisi tumekuja hapa kumfanyia marekebisho ya hii nyumba, mimi na Isaac. Sasa tumefika hapa tufanye marekebisho ya hii nyumba, hii nyumba ionekane kama nyumba. Bwana Isaac, hii nyumba unajua wewe sasa umekuwa mtaalamu kabisa. Hii nyumba unajua inakaa ni kama sisi tu tunaita hii ni kitanda. Hii ukiweka
Ama kwa kizungu inaitwa kitalataliro. Yaani kitalataliro. Yaani ile kibanda ama
Hiyo ni kizungu ya Germany ama kizungu ya wapi, Isaac? Sasa hii nyumba yule aliyeijenga nadhani labda ni mtindo wa huku Isaac. Inaweza kuwa ndio mtindo ya huku.
Mafundi wa huku huenda ndio wanajenga hivi, lakini hii iko na changamoto kwa sababu ukijenga nyumba yako hivi, kuwa sure hiyo nyumba italeak. Itakuwa na leakage kwa sababu mvua venye mvua inanyesha, inafika mahali tu ikipata chance maji isimame ina rust. Ikisha rust, for example tukiangalia hapa misumari mingi, tuonyeshe tu watu hapa. Ukiangalia msumari kama huu, hii ina point tu hapa direct. Unaona hiyo msumari imepiga kutu.
Imepiga kutu.
Hiyo kutu with time inaanza kukula mabati because mabati ni iron. So pia inakuwa ikirust, ikipata maji, na wazungu walituambia maji iko na oxygen. So iko exposed, iko kwa oxygen, iko maji iko. Then rusting inakuwa kitu ingine rahisi sana. Ikisha rust hapo kidogo tu unaanza kusikia nyumba yako na ndani ikileak.
Na ikileak kama umetengeneza ceiling, ceiling nayo inaanza kuoza.
Inaharibika.
So inakuwa hii kazi inakupea gharama mara mbili. Na sisi pale kwa mimi kama Ken na Isaac tuliamua tunataka tuhakikishe Ma clients wote, watu wote wale wanataka kujenga wawe na nyumba ya kujivunia.
Na sasa sisi as much as tunafanya hii kazi tunaelimisha watu. Tunaambia watu nyumba yako lazima ifanyike vizuri, ndio pia wewe hata ufurahie mwisho wa siku ya pesa yako. Pesa yako imefanya nini?
Isaac, mimi naelewa ujenzi kwa sababu kwa kiwango kwamba huwa naenda na wateja kwa hardware kununua material, najua gharama ya material. Wewe unajua hii gharama mara mbili. You have bought it yourself na umeona kwa client. So unaelewa uzito wa nyumba na wewe unaelewa ubaya wa nyumba kufanana hivi.
Kabisa. Kabisa.
Inakuumiza mara mbili, kwa mfuko na kwa roho. So sisi tunajaribu kuangalia gharama ya yule client alienda hapa, tunaona alijaribu kuleta material mzuri, alileta mbao tena Cypress softwood ile iko recommended, alilete mabati lakini fundi alimmess.
Material alijaribu.
So tuko hapa tunataka tutengenezee huyu client hapa Njoro, hii nyumba iwe ni safi na iwe ni mzuri. Alafu ikifika kwa plaster, Isaac atakuja na another team.
Tunakuja na timu ya plastering. Kwanza tujaribu tu kuambia watu nyumba ya semi permanent inaanzwa na fundi wa roof. So Ken ama fundi wa roof asipokuwa kwa site yako wa kwanza, wewe si semi unajenga, wewe unajenga tu kwa sababu fundi wa roof ndiye anafaa kuja afanye hiyo setting, hiyo post asimamishe vizuri, agonge rail, aweke mabati vizuri. After that nyumba ibomwe ikauke. Ikishakauka vizuri, sasa hapo kwa kuboma ndio inafaa pia utafute expert, kwa sababu pia akiboma vibaya wewe ndio unaumia, kwa sababu ya utataka simiti mingi, mchanga mingi, vitu kama hizo.
Na pia kama si expert, wana nyumba inaweza bomwa upande mmoja ikabend, na ikibend hata ikipigwa plasta itabidi umetumia simiti mingi, mchanga mingi kuinyorosha, na haitakuwa mzuri.
Ikabend. Kabisa.
Nyumba lazima isimame vile sisi huwa tunasimamisha nyumba, Isaac, tumefanya muda mrefu, tuhakikishe kila kitu iko sawa.
Iko sawa.
So kitu ingine tunawafunza kwa hii mabati ni kama hapa mbele Isaac, haya mabati umeona upande mmoja umefade, upande mwingine uko sawa. Hebu waambie umuhimu hii pia wewe leo, Isaac.
Sasa hii nayo mimi kwangu ukitembelea pale Isaac Insights huwa nasema kwa roofing. Ukifika mambo ya roofing, ikifika wakati wa kununua mabati iko na changamoto sana, kwa sababu ukiangalia hapa client wetu alienda akapata mabati. Hii mabati alipata, unapata kama ukiangalia hapa na hapa ilikuwa rangi same, lakini hii rangi iliamua kwenda mbinguni mapema na ikaacha hii. Sababu inaweza kuwa gani? Ni kampuni unayonunua mabati, ama pia unaweza enda kwa hardware ununue mabati uambiwe hii ni MRM ama mabati fulani yenye unanunua, kumbe si hiyo, ni zimechanganywa, zimechanganyishwa.
Ama hiyo tu kampuni yenye unanunua na kumbe si hiyo.
So upate huku ni uko na mabati mzuri na huku si mzuri, so hiyo ndio inafanya hiyo uniformity inakosekana.
Na wakati hii nyumba inajengwa, wakati hii mabati imetoka kwa hardware, ikigongwa hiyo wakati huwezi ona tofauti, lakini basi unaona hata ile kofia iko blue na ni sehemu na haya mabati na haya mabati yako hapa, hii ni blue ingine, sijui nikidhani inaweza kuwa ni blue ya Uganda.
Huwezi ona tofauti. Ni same blue. Lakini hii inatokea tu kwa sababu ya mabati kufade. So we also advise clients it's better you be keen with the companies unanunua mabati, na pia si tu kukua keen. Ukiamua unanunua mabati yako hardware, enda na fundi kwa hardware. Fundi anajua kutofautisha, hata akipewa mabati ya kampuni fulani fake, atakwambia tu hii ni fake.
Ya, hii sio ile.
Yes.
Alafu pia wale watu wanaishi Nairobi, Isaac, ndio wako na hii challenge kwa sababu Nairobi ndio kuna kampuni mingi.
Kampuni mingi.
Kuna zingine hazijafika huko ushago, huko mashinani. Sasa huko mashinani kuna tu zile kampuni zinajulikana, na ndio sisi tunawahimiza, tafadhali, nyumba ni yako, sisi ni ushauri tunakupea.
Sisi ni ushauri tu.
Enda kwa kampuni ile ama uende kwa authorized dealer. Enda tu kwa kampuni, itisha mabati, take your time because ni nyumba yako utaishi. Chukua muda wako utafute kitu ambacho kitakufaa, sababu hii sasa ni ukora ya hardware.
Hii ni ukora ya hardware.
Wajaribu kununua kitu kwa kampuni, itapewa, utasainiwa hapo guarantee,
Na ukirudi hauwezi pewa.
hauwezi regret kitu kama hii.
Yes. So good people, that is it. Niko. So good people, that is it. We are here. Tuko hapa ku make change and very soon we will be seeing the change.
I know by Tuesday this work will be done and everyone here atajua kweli tunafanya kazi. Up to there we say Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu na pesa mpate, mtuite tuwafanyie kazi.
Thank you. Na Mungu awape pesa mjenge.
Asanteni sana.
Asanteni sana.